Wakenya wameumia, gharama ya maisha iko juu, NHIF ilikufa, mfumo wa elimu waliharibu, ati mtoto akipata E ndio A ya siku hizi. Ruto anatuenjoy ama hatuenjoy? Kumuondoa Ruto kwenye kiti, watu wangu wa Kisii, is an act of patriotism, ni kuokoa taifa la Kenya. Na mimi naona muko chonjo, si ndio? Leo hii wazee wa Kisii wameekelea Matiang'i mkono, wamesema atakuwa msemaji wa jamii ya Wakisii. Wacha nione wangapi wanakubali, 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 wanakubali. Mimi naleta salamu kutoka magharibi, Western Region. Kule sisi tumefunga kufunga, hakuna kucheza huko. Nyinyi mnacheza mchezi, Wakisii mmefunga. Niambie Waluhya, muko sawa sawa? Sisi mambo ikikuwa mabaya tunasema tawe, si ndio? Wacha nione Wakisii funga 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 funga. Ukabila, umaskini, mapendeleo, wizi. Nyinyi mko chonjo. Sisi tumesema hivi, ile strategy ambayo hii serikali wanataka kutumia, wanasema wataiba kura. Sisi tumesema tutahesabu kura kwa constituency. Mambo ya National Tallying Center tumesema tawe. Tumesemaje? Maana huko ndio kuna kuanga na wizi. Jambo la pili, kuna wale ambao wanaamini hata hapa Kisii wanaamini kwamba haumwezi kumng'atua rais kutoka kwa kiti. Sisi tunasema inawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Ruto atakuwa one term president. Tunataka kumsaidia kwa sababu kazi imemlemea. Hakuna jambo lolote nzuri ambayo amefanya. Tunasema aondoka, afanye nini? Afanye nini? Harambee! Harambee! Sasa kama Riggy G amefunga mlima, Kalonzo Musyoka amefunga Eastern, Matiang'i amefunga Nyanza, Natembeya amefunga Western. Hii njia ya Ruto ya kwenda kupata president inako wapi? Is there any way? Naomba president aanze kuprepare concession speech ile akubali kwamba mambo ya 2027 tumefanya nini? Tumefanya nini? Mkiletewa pesa maana itakuja, si ndio? Kula pesa maana ni ushuru wetu. Mko pamoja? Msipokula hiyo pesa itatusumbua tukipata serikali. Kula pesa lakini jua mahali pa kuweka kura. Harambee! Harambee! May the spirit of the Kisii people ambayo tumeona leo kuanzia Ekerenyo mpaka kwa hii stadium, may that spirit infect all Kenyans to ensure that 2027 we remove this government from power. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante, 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 asante.